Kwa kusubscribe. Mkemia TV.
Mwaka mpya, sijui wewe pengine unasemaje?
Na mimi pia nawatakia kwa niaba ya klabu ya Simba na bodi nzima ya wakurugenzi, nawatakia Watanzania wote na wanamichezo wote heri ya mwaka mpya. Katika mwaka mpya tukutane Mapinduzi Cup.
Sawa, kwenye huu mwaka mpya kidogo tupe tathmini yako kwenye mwaka uliopita ndani ya Wekundu wa Msimbazi.
Mwaka uliopita ulikuwa na mafanikio makubwa kwa klabu yetu. Nafikiri unajua tumechukua makombe yote yaliyokuwa karibu yetu. Tumefika hatua kubwa kwenye klabu bingwa na sasa mwaka huu tuko kwenye makundi kwenye Confederation. Kwa hiyo naweza kusema tunakwenda vizuri katika mipangilio yetu ya kuhakikisha kwamba tunatawala soka la Afrika, lakini pia kwenye ubingwa wetu hapa Tanzania kutetea. Nafikiri umeanza kuona timu ina mwelekeo, timu inapambana, vijana wanapambana. Tuna vijana wenye uwezo, wenye talented ambao wako gifted kabisa. Nadhani mmewaona. Kwa hiyo baada ya muda wakipata baada ya mechi mbili tatu mtawaona kina Luis wengine hapa.
Na kwa hiyo kuna ujio kina Luis mwingine.
Nimesema mtawaona kina Luis wengine, sijasema Luis. Huyo ni mchezaji wa timu nyingine bwana.
Vipi, inasemekana kwamba Lusaka yuko Tanzania?
Sasa unataka mimi nimsemee? Mimi sijamsemea, sijui yuko wapi. Wewe ndio unaniambia. Yupo hapo?
Inasemekana
Labda kaja kwenye mwaka mpya. Si ni kwao hapa?
amekuja kula mwaka mpya na klabu yake ya Simba.
Inawezekana, mimi sijamuona, wewe ndio unaniambia, lakini kama amekuja basi ni jambo la heri.
Urejeo wake kutajwa tajwa hivi kama uongozi na mnauzungumziaje?
Mimi sina taarifa ya urejeo wake, mimi ndio unaniambia kama amekuja kwenye mwaka mpya sasa mimi siwezi kusema.
Lakini kama amerejea Wekundu wa Msimbazi pia
Itakuwa ni heri pia. Itakuwa ni jambo jema.
Lisemwalo lipo.
Nadhani mnatamani kulijua hilo.
ndio.
Mna haki ya kulijua, lakini mtalijua.
Ndio. Mwaka mpya, sijui wewe pengine unasemaje?
Na mimi pia nawatakia kwa niaba ya klabu ya Simba na bodi nzima ya wakurugenzi, nawatakia Watanzania wote na wanamichezo wote heri ya mwaka mpya. Katika mwaka mpya tukutane Mapinduzi Cup.
Sawa, kwenye huu mwaka mpya kidogo tupe tathmini yako kwenye mwaka uliopita ndani ya Wekundu wa Msimbazi.
Mwaka uliopita ulikuwa na mafanikio makubwa kwa klabu yetu. Nafikiri unajua tumechukua makombe yote yaliyokuwa karibu yetu. Tumefika hatua kubwa kwenye klabu bingwa na sasa mwaka huu tuko kwenye makundi kwenye Confederation. Kwa hiyo naweza kusema tunakwenda vizuri katika mipangilio yetu ya kuhakikisha kwamba tunatawala soka la Afrika, lakini pia kwenye ubingwa wetu hapa Tanzania kutetea. Nafikiri umeanza kuona timu ina mwelekeo, timu inapambana, vijana wanapambana. Tuna vijana wenye uwezo, wenye talented ambao wako gifted kabisa. Nadhani mmewaona. Kwa hiyo baada ya muda wakipata baada ya mechi mbili tatu mtawaona kina Luis wengine hapa.
Na kwa hiyo kuna ujio kina Luis mwingine.
Nimesema mtawaona kina Luis wengine, sijasema Luis. Huyo ni mchezaji wa timu nyingine bwana.
Vipi, inasemekana kwamba Lusaka yuko Tanzania?
Sasa unataka mimi nimsemee? Mimi sijamsemea, sijui yuko wapi. Wewe ndio unaniambia. Yupo hapo?
Inasemekana
Labda kaja kwenye mwaka mpya. Si ni kwao hapa?
amekuja kula mwaka mpya na klabu yake ya Simba.
Inawezekana, mimi sijamuona, wewe ndio unaniambia, lakini kama amekuja basi ni jambo la heri.
Urejeo wake kutajwa tajwa hivi kama uongozi na mnauzungumziaje?
Mimi sina taarifa ya urejeo wake, mimi ndio unaniambia kama amekuja kwenye mwaka mpya sasa mimi siwezi kusema.
Lakini kama amerejea Wekundu wa Msimbazi pia
Itakuwa ni heri pia. Itakuwa ni jambo jema.
Lisemwalo lipo.
Nadhani mnatamani kulijua hilo.
ndio.
Mna haki ya kulijua, lakini mtalijua.
Ndio.
Tuvute subira. Tukutane Mapinduzi.
Subira vuta heri.
Subira yavuta heri. Tukutane Mapinduzi.
Asante wewe.
Naam.
Unaendelea kunenepa tu mzee wangu.
About Simba. Yeah.
Leo mmewafunga mpinzani wa Yanga ambaye Yanga amesema akicheza na Azam ndio dabi. Leo mmemfunga Azam FC. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwako?
Ulikuwa na mchezo mzuri sana kwetu kwa sababu kwamba tulikuwa tunahitaji pointi 3 tukiwa nyumbani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba pointi 3 tumepata. Japokuwa game ilikuwa ngumu sana, lakini kwamba nipende kusema kwamba sisi ni timu ambayo tumejidhatiti kuchukua ubingwa tena mara 5 mfululizo. Kwa hiyo hatuna budi kumkabili mpinzani yeyote anayekuja mbele yetu kwamba kuhakikisha kwamba tunachukua pointi 3. Tumeingia kwa nia ya kuchukua pointi 3, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 mikononi mwa Azam.
Tumetia kibindoni, tunakwenda Mapinduzi kuchukua kombe la Mapinduzi Cup, na tunarudi tena hapa kuja kuchukua kombe la mara tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini vile tuna kibarua kizito sana cha kuliwakilisha taifa kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo mimi niamini kwamba tunakwenda CAF kufanya vizuri kuliwakilisha taifa. Tunakwenda Zanzibar kuchukua ubingwa kuweka heshima, lakini sisi ni mabingwa mara 4 mfululizo wa kombe la Tanzania Bara, lakini pia ni mabingwa wapya wa kombe la NBC. Kwamba mimi niwaambie wana Simba wenzangu kwamba wakae wakitulia, kwamba wakae wakiamini katika huu udhamini mpya wa NBC kwamba Simba ni bingwa mpya, lakini pia ni Simba ni bingwa mara 4 mfululizo ambaye anakwenda kuwa bingwa mara 5 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hamna mtu ambaye anaweza kuizuia Simba kuchukua kombe. Sisi kama tukiwa tumeweza kuchukua mara 4 mfululizo mbele ya Azam ya uongozi huu unauona, mbele ya Yanga ya uongozi huu wa GSM unauona, kwa hatuone cha ajabu, hatustuki na ushindi wao, hatustuki na matokeo yao, matokeo yao wanayoyapata, wala si hatushtuki na usajili wanaofanya. Kama wao wamemsajili kipa kutoka Mtibwa, sisi tulimpiga goli nyingi sana dhidi ya Simba akiwa Mtibwa. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba wao yani hawana Simba hatuone cha kushtuliwa na mpinzani, kwamba sisi mpaka tunakuwa mabingwa mara 4 mfululizo tunajua mbinu gani tulitumia kwamba mpaka tunakuwa mabingwa mara 4. Kwa hiyo hatushindi kuwa mabingwa mara 5 mfululizo, kwamba tunakwenda kuwa mabingwa mara 5 mfululizo wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, tukiwa mabingwa wapya wa kombe la NBC, pia ni mabingwa wa kombe la Mapinduzi na kwenda kuchukua Zanzibar, lakini ni wakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tuna dhamana kubwa sana ambayo tumepewa na Mama Samia Hassan Suluhu kwenda kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tumeingia group stage sio kwa bahati mbaya, lakini naamini kwamba tuna uwezo wa kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Sawa, mchezo wa leo ilitokea penati.
Yes.
Yanga wanasema ni penati ya mchongo. Una nini la kusema Bigi?
Penalti ambayo imesababishwa na Pape Ousmane Sakho ambaye ni mchezaji aliongoza, yani leo kafanya msako wa mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba. Yani Sakho leo kafanya msako. Kwa ile penalti tuliyoipata sisi sio penalti ya bahati mbaya, ni penalti ambayo kwamba imetengenezwa, ni penalti ambayo imetafutwa na Pape Ousmane Sakho. Mimi niwaambie wana Simba, niwaambie wapinzani kwamba yule Sakho wamwangalie kwa jicho la tatu. Yule ni more than Miquissone, more than Chama ukimzungumzia Sakho. Mimi niwaambie kwamba kama wameona kwamba Sakho ametengeza penalti ile, ule ni mwanzo tu. Watarajie kumuona Sakho akitengeneza penalti kwenye mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo kitendo cha Larry Bwalya kukosa penalti akiwezi kutoshtua si wana Simba. Tushakuwa yani sisi mashabiki wenyewe kwanza jua ni magwiji mzee. Yaani mashabiki wa Simba tushakuwa ni mashabiki magwiji. Kwa hiyo kumuona Larry Bwalya akikosa penalti, sisi tunafungua mirinda nyeusi tunakunywa, tunafungua Fanta tunakunywa. Kwamba ni sehemu tu ya mchezo. Lakini napenda niwaambie kwamba kukosa penalti ni sehemu ya mchezo, na ndio maana tukashinda goli 2, wakaambulia goli 1, tukawaambia ni sehemu tu ya mchezo. Tumechukua pointi 3, tunaondoka, tunakwenda Zanzibar. Tunatoa tena kombe la Mapinduzi, tunachukua sisi. Kwa sababu mwaka jana tumeona kabisa kwamba kombe la Mapinduzi tuletea dharau, lakini ndugu zetu wamechukua wameenda nao mpaka bungeni. Kwamba yani ni kwamba yani kumbe wanataka kutuletea sisi dharau. Sisi tunafanya vizuri kimataifa afu hata hatulingi wala nini. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba kombe la Mapinduzi tunachukua, tunarudi kwenye ligi kuu, afu tunaenda kimataifa tunafanya vizuri, afu hatulingi, tunafanya vizuri afu hatulingi. Afu hatulingi wala nini, sisi tupo fair tu. Tumempiga Azam, sio Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ni timu ambayo inalelewa na Anthony Mavunde ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga. Hivi unafikiria ndugu mtangazaji, endapo jana kama Dodoma Jiji angepata
Mkemia TV. Hatunaga kazi mbovu.